Karibuni tulikuwa tumesikia maswala ya asali na vilevile kulikuwa na swala la kutengezwa kwa juice kutoka eneo hili. Hili lilikamilika ama kulikwenda namna gani? Mambo uko sawa? Ni nini ambacho tunacho hapa?
Hizi zote ni madini ya Kitui. Tukianza hapa tuko na magnesite ya kutengeneza dawa na pia magnesium. Tuko na marble ya kutengeneza simiti, simiti hizi za construction. Iron ore hii ni mzuri ya kutengeneza chuma za ujenzi, inaitwa steel. Alafu tuko na copper, copper ore hii ya kutengeneza copper electrical wires. Then mica. Mica inatumika kutengeneza glasses za kilns. And then ukikuja hapa utaziona tuko na amethyst. This is a kind of a gemstone found in Kitui, a place called Kadhua, Mutito Kaliku Ward. And it's one of the best gemstones in Kitui. You can see it has a purple color that is very unique in Kitui and it's an identification for Kitui. So we got a lot of minerals, and then the coal, which is estimated at around 400 million metric ton, can generate electricity and power the country. So we have a lot of mineral resources. What we have done is to organize the communities to be able to tap into these resources. And some of them, we have trained them to do these gemstones, this kind of gemstones. And for example, like this, it goes at around 35,000. When kama haijatengenezwa hivi, ni bei ya chini. Lakini ikishatengenezwa hivi, bei inaenda juu. Yes. So hizi ndo madini za Kitui.
Hayo ni baadhi ya madini ambayo yanapatikana katika kaunti ya Kitui, lakini mimi ningependa kusikia zaidi kuhusiana na hii asali. Hujambo?
Ah, si jambo, niko salama kabisa.
Uko salama? Ninajua hii ni juice ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa wakati.
Yes.
Tuelezee tuna nini hapa?
Sasa huwa ni mambo ya maembe. Maembe hizi zinakuja kutoka kwa shamba, tuna peel, tuna slice, tunaziweka kwa solar dryers. Then ndizo zinakuwa namna hii, tunazi package kama hii ni kama snack. Then tunarudi kufanya ile inaitwa higher value addition. Tunatengeneza this mango jam kutoka kwa dried mangoes. Also, we are the people who have started, we have come up to produce this juice from dried mango. Not, yes, please.
Ninaweza kuonja hiyo juice?
Yeah.
Ningependa kuonja kidogo tu nikiambia Wakenya kwamba kuna juice kutoka kaunti.
Yeah. You can taste it.
All right.
Can have a taste.
Ehe.
Yeah. It is very delicious and very,
Ninge All right. Unajua wanasema kuonja ndio kujua ukweli. Hii ni juice kutoka kaunti ya Kitui. Acha nisikie ina taste namna gani. We, sawa, nitarejea. Inakaa ni nzuri zaidi, lakini naona pia kuna honey.
yeah. Also kuna honey, ile natural honey kutoka Kitui. Hiyo inatengenezangwa na hii ni ya cooperative na ni very much delicious, very much natural, organic. Kwa hivyo hakuna kitu hapa kwa hii meza inakuwa na chemical yoyote.
Hiyo ni kaunti ya Kitui, lakini nikikaa Kitui zaidi watu watasema nimependelea, niruhusu niingie katika kaunti ya Marsabit, manake ndio wamening'arisha zaidi. Ukiniangalia vizuri, sipo jinsi ambavyo huwa nipo, ina maana kwamba nimeng'ara kidogo, lakini kuna wenye ambao wanatengeneza hivi vishanga na ningependa kusikia kutoka kwao, ni original ama wana import. Mambo, mko salama? All right.
Jane, niko mzima.
Uko namna gani? Uko mzima? Tuko na nini hapa?
Eh. Hapo tuko na shanga, tuko na vitu za kitamaduni, kwa hivyo tuko na kila kitu.
Hizi zinatengenezwa kwa namna gani? Manake mmenipa nikavaa nikafurahia.
Hizi ni kazi ya wamama ambaye wamama wanajitengeneza na kutegemea hizi vitu, na ni kitu ambaye ya culture yetu, tuseme culture.
Wakati ambapo nimevaa kama mwanamke inaashiria nini?
Wakati ambaye umevaa kama mwanamke ni vitu za urembo na ni vitu ambaye anakupendeza ukiwa mama.
Ninaona vingine hapa. Hizi ni za kazi gani? Manake ninaona mmeng'arisha kiukweli.
Hizi pia ni kibuyu ya Rendile, wanaweka maziwa na pia wanaweka nyama.
Ehe.
Na hii pia ni ya Borana na wanaweka nyama pia na maziwa. Na
Hapa nikiweka nyama inaweza kukaa kwa siku ngapi?
inaweza kuwa kwa mwezi 6. Inaweza kuwa kwa mwezi 6.
Hizo zote.
Na
Ehe, ninaona kuna zingine hapa.
hii pia ni ya kutumia na maziwa. Na hii pia ni Kahawa unaweka na una serve watu na hii glass na unamwagia hapo na kupea. Na hii glass pia ni kitu ambayo tumetengeneza na bao na miti ya kienyeji. Kwa hivyo hizi vitu zote ni vitu za kienyeji.
Ninaona vitu vingine hapa, sijui ni dawa, sijui ni nini. Mtu anaweza kunielezea uko salama?
Salama, asanti. Hapa ni Marsabit County. Hapa tuna kibuyu ya maziwa na ni maziwa ya ngamia. Ina manufaa nyingi sana. Halafu tuna asali products kadhaa hapa tumeiweka. Hapa tuna moringa, miti, aina ya miti ile inapatikana, zina manufaa na madawa aina nyingi. Pia inaweza kupakiwa namna hii, inaweza kupatikana katika hii hali hii, na ni mboga. Hizi vitu zote ni vitu vya kienyeji katika zinatengenezwa Marsabit County. Hapa tuna kitu inatengeneza anjera, inaitwanga tef. Na hii tef inapatikana Marsabit County tu. Kwa hivyo tunahimiza watu wakati mnapokuja upande wa Marsabit ama mnakuja hii show, mjue hii ni tef na inapatikana katika mji wa Marsabit. Mbegu ni ndogo kiasi hii, na inatengeneza anjera na ni pesa nyingi hii. Mbegu ni ndogo ndogo, unaona, na zinapatikana upande wa Marsabit. Ikisagwa inakaa namna hii. Hiyo ni anjera. Kama unafikiria anjera ni unga ya kawaida, my friend, umekosa. Kuja Marsabit, tunawakaribisha.
Asante sana, ninaambiwa muda wangu umenikimbia, lakini haina maana kwamba sitaendelea kusample. Nitakuwa hapa. Hii ndio kazi yangu, kibarua changu, kuhakikisha kwamba kila kaunti tunajua uzuri wake. Manjonjo kama anavyosema Hamed Bahaj ndio yaliyopo katika upande huu. Hamed, kazi kwako.
Asante sana mwenzangu Elizabeth Mutuku kutoka huko Eldoret katika lile kongamano la masuala ya ugatuzi. Lakini shauri yako, kuna mambo mengine ukishachovya mara moja kama asali hutosheki, wataka kuchovya tu. Habari ndio hiyo kutoka huko. Halikadhalika.